يقول المؤلف رحمه الله تعالى: ومنهم حمامة أم بلال وعامر بن فهيرة كان يعذب حتى لا يدري ما يقول، وأبو فكيهة كان عبدا لصفوان بن أمية بن خلف. ومنهم امرأة تسمى زنيرة عذبت في الله حتى عميت فلم يزدها ذلك إلا إيمانا. وكان أبو جهل يقول: ألا تعجبون لهؤلاء وأتباعهم؟ لو كان ما أتى به محمد صلى الله عليه وسلم خيرا ما سبقونا إليه، أفتسبقنا زنيرة إلى رشد؟ فأنزل الله في سورة الأحقاف: وقال الذين كفروا للذين آمنوا لو كان خيرا ما سبقونا إليه وإذ لم يهتدوا به فسيقولون هذا إفك قديم.
وممن أعتق
وممن أعتق أبو بكر بعد شرائه أم عنيس، وكانت أمة لبني زهرة، وكان يعذبها الأسود بن عبد يغوث. وممن عذب في الله عمار بن ياسر وأخوه وأبوه وأمه، كانوا يعذبون بالنار، فمر بهم رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: صبرا آل ياسر، فموعدكم الجنة، اللهم اغفر لآل ياسر وقد فعلت.
أما أبو عمار
أما أبو عمار وأمه فماتا تحت العذاب رحمهم الله. وأما هو فثقل عليه العذاب فقال بلسانه كلمة الكفر، فإن أبا جهل كان يجعل له دروعا من الحديد في اليوم الصائف ويلبسه إياها، فقال المسلمون: كفر عمار. فقال صلى الله عليه وسلم: عمار مليء إيمانا،
ملئ إيمانا
عمار ملئ إيمانا من فرقه
من فرقه إلى قدمه.
عمار ملئ إيمانا من فرقه إلى قدمه. وأنزل الله في شأنه استثناء في حكم المرتد، فقال جل ذكره في سورة النحل: من كفر بالله من بعد إيمانه إلا من أكره وقلبه مطمئن بالإيمان ولكن من شرح بالكفر صدرا فعليه غضب من الله ولهم عذاب عظيم. وممن أوذي في الله خباب بن الأرت رضي الله عنه.
الله المستعان. ومنهم يقول المؤلف رحمه الله تعالى ومنهم يسمى حمامة بنت أم بلال، miongoni mwa hao ni Hamama mama wa Bilali. Wa Amir bin Fuhaira kana yu'adhabu hatta la yadri ma yaqul, alikuwa Amir ibn Fuhaira anaadhibiwa mpaka hayajui anayoyasema. Adhabu inakuwa nzito mpaka anazungumza maneno hajui anasema nini. Wa Abu Fukaiha kana abdan li Safwan ibn Umayyah ibn Khalaf, na Abu Fukaiha alikuwa ni mtumwa wa Safwan ibn Umayyah ibn Khalaf, mtoto wa Umayyah ibn Khalaf al-Jumahi. Wa minhum imra'atun tusamma Zinnira, na miongoni mwa hao ni mwanamke mmoja aliyeitwa Zinnira. Udhibat fillah, aliadhibiwa kwa sababu ya dini ya Allah, hatta amiyat, mpaka akapofuka macho, adhabu mpaka akawa kipofu. Allahu almusta'an. Falam yazidha dhalika illa imana, halikumzidishia hilo isipokuwa kuamini. Wakana Abu Jahli yaqul, na alikuwa Abu Jahli anasema, ala taajabuna lihaulai wa atba'ihim, hivi amuwashangai hawa na wafuasi wao. Ala taajabuna lihaulai wa atba'ihim, hivi amuwashangai, hamuwastaajabu, hivi amuwastaajabu hawa na wafuasi wao. Lau kana ma ata bihi Muhammadun khaira ma sabaquna ilayhi, lau yangelikuwa yale aliyokuja nayo Muhammad ni kheri, wasingetutangulia. Afatasbiquna Zinnira ila rushdin, hivi kweli atatutangulia sisi Zinnira kwenye uongofu? Yani nyinyi hamna akili. Mwanamke kama huyu Miskina, eti yeye ajue kwamba huu ndio uongofu, sisi mabwana wakubwa tusijue. Haki gani hiyo bwana? Lao ingekuwa hii ni haki basi tungetangulia sisi. Lau kana hadha khaira, lau ingelikuwa hii ni khairi, ma sabaquna ilayhi. Faanzala Allahu ta'ala, akateremsha Allah aliyekuwa ametukuka. Waqala alladhina kafaru, na wakasema wale ambao wamekufuru, au na walisema wale ambao wamekufuru, lilladhina amanu, kuwaambia wale walioamini, lau kana khaira, lau ungelikuwa Uislamu ni khairi, ma sabaquna ilayhi, wasingetutangulia kwenye huo Uislamu. Wa idh lam yahtadu bihi, na kwa sababu hawakuongoka kwenye huo Uislamu, fasayaquluna, watasema hadha ifkun qadimun, huu ni uzushi wa kale. Wa mimman a'taqa Abu Bakr ba'da shiraihi, na miongoni mwa wale ambao amewaacha huru Abu Bakari baada ya kuwanunua, Ummu Unais kanat amatan li Bani Zuhra, ni Ummu Unais ambaye alikuwa ni mjakazi wa Bani Zuhra. Wa kana yu'adhibuha al-Aswad bin Abd Yaghuth, na alikuwa akimuadhibu yeye Al-Aswad ibn Abd Yaghuth, alikuwa akimuadhibu mwanamke huyo. Wa mimman udhiba fillah, na miongoni mwa walioadhibiwa kwa ajili ya Allah, Ammar ibn Yasir, ni Ammar ibn Yasir, wa akhuhu wa abuhu wa ummuhu. Ammar ibn Yasir na kaka yake na baba yake na mama yake, kanu yu'adhabuna bin-nar, walikuwa wakiadhibiwa kwa moto, wanalazwa chini hapo, chukuliwa vyuma vimewekwa katika moto kisha vinapitishwa juu ya migongo yao. Famarra bihim Rasulullah sallallahu alayhi wasallam faqal, akawapitia wao Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, sabran ala Yasir, fanyeni subra enyi familia ya Yasir, yani sabran ya ala Yasir, ilzamu sabran ya ala Yasir, lazimianeni na subra enyi watu wa familia ya Yasir. Famaw'idukumul jannatu, basi mauidi yenu, ahadi yenu ni pepo. Allahumma ighfir li ali Yasir, ewe Allah wasamehe watu jamaa wa Yasir, familia ya Yasir. Waqad fa'alta, na hakika umefanya hivyo. Amma Abu Ammar wa ummuhu famata tahta al'adhab, ama baba yake Ammar ibn Yasir na mama yake walikufa chini ya adhabu, rahimahum Allah ta'ala. Wa amma huwa fathaqula alayhi al'adhab, ama yeye Ammar ilikuwa nzito juu yake adhab. Faqala bilisanihi kalimata al-kufri, akasema kwa ulimi wake neno la ukafiri. Fa inna Aba Jahl kana yaj'alu lahu duru'an min al-hadid, hakika Abu Jahl alayhi la'na alikuwa akiweka juu yake, akimwekea yeye kanzu ya chuma. Fil yawmi as-saif, alikuwa akimvisha kanzu ya chuma. Kana yaj'alu lahu duru'an min al-hadid fil yawmi as-saif, alikuwa akiweka juu yake kanzu ya chuma katika siku ya kiangazi, siku ya joto kali. Wayulbisuhu iyaha, wayulbisuhu iyaha, na akimvisha hiyo kanzu, akimvisha yeye Ammari hiyo kanzu, iyaha, wayulbisuhu iyaha, na akimvisha Ammari hizo kanzu, kanzu ya chuma. Faqala almuslimun, wakasema Waislamu, kafara Ammar, kafara Ammar, amekufuru Ammar. Alibidi azungumze maneno ukafiri tu, aliambiwa amkufuru, amtukane Allah, akakufuru. Faqala alayhi salatu wassalam, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam alayhi salatu wassalam kumtetea Ammar, Ammarun mulia imana min faraqihi ila qadamihi, hakika Ammar amejazwa iman kutoka utosini kwake mpaka kwenye nyayo yake. Yani mulia iman, mulia imanan min akhmusihi ila mushashihi. Kwa hiyo ya imani imejaa, si kwamba amekufuru, hajakufuru. Wa anzala Allahu fi sha'ni, akateremsha Allah kuhusu jambo lake, istithnaan fi hukmi almurtad, kwa ajili ya kuvua hukumu ya mtu mwenye kuritad. Faqala jalla dhikruh, Akasema Allah hali ya kuwa umetukuka utukufu wake, man kafara billahi min ba'di imani, yeyote atakayemkufuru Allah baada ya kumwamini, malipo yake fa alayhi ghadabun min Allah. Lakini kaja jumlatun mu'tarida, ili kuonyesha kwamba atakayekufuru, atakayetamka maneno ya ukafiri kwa sababu ya kutenzwa nguvu, illa man ukriha, isipokuwa yule ambaye ametenzwa nguvu, amelazimishwa, wa qalbuhu, na hali ya kuwa moyo wake mutma'innun bil iman, ni wenye kutulizana kwenye iman, huyo atakuwa hana ghadhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu amelazimishwa, anaadhibiwa, tutakuua, sema hivi, mtukane Muhammad, sema namna hii, sema Uislamu ni batil mathalan, akasema Uislamu ni batil ili asalimike katika lile, huyo hayumo katika ukafiri. Walakin man sharaha bil kufri sadra, lakini yule ambaye amekikunjua kwa ukafiri kifua, akawa ameukubali ukafiri, fa alaihim ghadabun min Allah, basi ziko juu yao ghadhabu zitokazo kwa Allah, walahum adhabun adhim, na watapata wao adhabu kubwa. Man kafara billahi ba'da imani, yoyote atakayemkufuru Allah baada ya kumwamini yeye, illa isipokuwa au lakin man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman, aliyetezwa nguvu na hali ya kuwa moyo wake ni wenye kutulizana katika iman. Walakin man sharaha bil kufri sadra, lakini yule ambaye amekikunjua kwa ukafiri kifua, fa alaihim ghadabun min Allah, basi iko juu yao ghadhabu, machukivu kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Walahum adhabun adhim, na watapata wao adhabu kubwa. Falyuadhin almuadhin. Naam, kamil. Wa mimman udhi.
بسم الله الرحمن الرحيم. يقول المؤلف رحمه الله تعالى: وممن أوذي في الله خباب بن الأرت، صبي في الجاهلية فاشترته أم أنمار، وكان حدادا، وكان النبي صلى الله عليه وآله وسلم يؤلفه قبل النبوة، فلما شرفه الله بها أسلم خباب، فكانت مولاته تعذبه بالنار، فتأتي بالحديدة المحماة فتجعلها على ظهره ليكفر، فلا يزيده ذلك إلا إيمانا. وجاء خباب مرة إلى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وهو متوسد بردة في ظل الكعبة، فقال: يا رسول الله، ألا تدعو الله لنا؟ فقعد صلى الله عليه وآله وسلم محمرا وجهه، فقال: إنه كان من قبلكم ليمشط أحدهم بأمشاط الحديد ما دون عظمه من لحم وعصب، ويوضع المنشار على فرق رأس أحدهم فيشق، ما يصرفه ذلك عن دينه، وليظهرن الله تعالى هذا الأمر حتى يسير الراكب من صنعاء إلى حضرموت لا يخاف إلا الله والذئب على غنمه. قال ذلك صلى الله عليه وآله وسلم وهو في هذه الحال الشديدة التي لا يتصور فيها أعقل العقلاء وأنبل النبلاء، قوة منتظرة أو سعادة مستقبلة، اللهم إلا أن ذلك وحي يوحى إليه. ثم أنزل الله تعالى تثبيتا للمؤمنين أول سورة العنكبوت: ألف لام ميم، أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون، ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين.
Wa mimman udhiya fillah, na katika na miongoni mwa walioudhiwa kwa ajili ya Allah, Khabbab ibn al-Arat subiya fil jahiliya, alitekwa katika wakati wa jahiliya, walimteka watu. Fashtarathu Ummu Ammar, akamnunua yeye Ummu Ammar, akawa amefanywa mtumwa, akauzwa kwa Ummu Ammar, na yeye akamnunua. Wa kana haddada, na alikuwa Khabbab ibn al-Arat ni mfua vyuma. Haddada ni mfua vyuma au muhunzi, ikiwa uhunzi wake ni wa chuma. Wa kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallama Yuallifuhu au naam, yuallifuhu qabla an-nubuwa, alikuwa akimuunga Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya utume. Falamma sharafahu Allah biha aslama Khabbab, na wakati Allah alipomtukuza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa huo utume, falamma sharafahu Allah, na wakati alipomtukuza yeye Allah biha, kwa huo utume, aslama Khabbab, akasilimu Khabbab radhiyallahu anhu. Fakanat maulatuhu tuadhibuhu binnar, akawa yule sayyida wake, bwana wake wa kike, anamwadhibu kwa moto. Fatati bilhadida almuhamma, alikuwa analeta chuma chenye kukozwa moto, kilichopashwa katika moto. Fatajaluha ala dhahrihi liyakfur, kisha anakiweka juu ya mgongo wake ili yakufuru. Fala yaziduhu dhalika illa imana, halimzidishie yeye hilo isipokuwa kuamini. Anawekewa chuma cha moto juu ya mgongo ili yakufuru, lakini anazidi imani. Allahu akbar. Wajaa Khabbab radhiyallahu anhu marratan ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, na alikuja Khabbab mara moja kwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, wa huwa mutawassidun burdatan fi dhilli al-Ka'ba, wa huwa mutawassidun burdatan fi dhilli al-Ka'ba, na hali ya kuwa yeye mtume sallallahu alayhi wasallam ni mwenye kukifanya mto kishali chake katika kivuli cha al-Kaaba. Wa huwa mutawassidun, na hali ya kuwa yeye ni mwenye kukifanya mto burdatan, kishali chake, lile shali kishali chake amekikunja, ameweka kama mto, fi dhilli al-Kaaba, katika kivuli cha Kaaba. Faqala ya Rasul Allah, akasema Khabbab ibn al-Arat, ewe mtume wa Allah, ala tad'u Allah lana, kwa nini umuombi Allah, hutuombei kwa Allah sisi? Ala tad'u Allah lana, kwa nini hutuombei kwa Allah sisi? Faqa'ada sallallahu alayhi wasallam muhmarran wajhuhu, akakaa mtume sallallahu alayhi wasallam hali ya kuwa ni wenye kufanya wekundu uso wake. Faqal, akasema mtume sallallahu alayhi wasallam, innahu, hakika mambo yalivyo, kana man qablakum, walikuwa katika waliokuwa kabla yenu. Innahu, hakika mambo yalivyo, kana man qablakum, walikuwa waliokuwa kabla yenu, la yumshatu ahaduhum biamshati alhadid, anachanwa mmoja wao kwa shanuo la chuma, anachanwa mmoja wao kwa shanuo la chuma, ma duna azmihi, sehemu iliyo chini ya mfupa wake, sehemu iliyo chini ya mfupa wake, min lahmin wa asab, katika nyama na mishipa. Laingizwa shanuo kwenye mfupa huko, nachanwa nyama na mishipa. Wayudha'u alminsharu ala faraqi ra'si ahadihim fayushaqqu, na huwekwa msumeno juu ya utosi wa mmoja wao, juu ya utosi wa kichwa cha mmoja wao, fayushaqu, akapasuliwa kama vile mbao au mtu anapasuliwa, ushika huku watu wanamchana, kafungwa huku na huku na huku, amefungwa, msumeno wapitishwa katikati, anachanwa kama mbao. Ma yasrifuhu dhalika an dini, alimpondoi hilo kuiacha dini yake, kwamba kufuru, yeye ametulia tu. Wala yudhhiranna Allahu ta'ala hadha al-amr, ninaapa atalidhihirisha Allah ta'ala jambo hili, hatta yasira rakibu, mpaka atatembea msafiri, min Sanaa ila Hadramaut, kutoka Sanaa mpaka Hadramaut, la yakhafu illa Allah, haogopi chochote isipokuwa Allah, wadhiba ala ghanamihi, na mbwa mwitu kwa wanyama wake. Yani amani kabisa, Uislamu utatawala, itakuwa ni amani kabisa. Atatembea katika Aljazira Alarabia, la yakhafu ahadan illa Allah, hakuna quta'u tariq, hakuna maharamia ambao yantahibuna amwalahu, wala hakuna chochote, itakuwa ni amani. Allahu akbar. Qala dhalika alayhi salatu wassalam, ameyasema hayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa huwa fi hadhihi alhali alshadidati allati, na hali ya kuwa yeye katika hali hii ngumu ambayo la yatasawwaru fiha aqalu aluqalai, hawezi hatasawwar Mwenye akili mno miongoni mwa wenye akili, wa ambalul nubala, na mwerevu mno katika watu werevu. Yani hakuna anaweza kutasawari kwamba jambo litakuja kuwa hivyo baadaye. Tunateswa namna hii, hali ya udhaifu, hakuna hata mahali pa kufanya ibada. Kwenye Kaaba kwenyewe kumejaa masanamu 360 masanamu yako pale. Alafu tuambiwa kwamba Uislamu utapata nguvu na utaenea katika miji, utaenea kila mahali, kila utakapokwenda mtu unakuwa katika hali ya amani. Jambo hili kwa mtu wa akili ya kawaida hawezi kulikubali, aona kwamba haitawezekana vipi. Kuna nyumbani mtu waogopa kutoka hapa kwenda nyumbani, hujui utapata na jambo gani, itakuwaje? Quwwatun muntadharatun, nguvu yenye kungojewa, au saadatun mustaqbala, au wema kufaulu kwa mustakbal. Allahumma, hivyo ndivyo, lakin illa anna dhalika wahyun yuha ilayhi. Allahumma illa anna dhalika wahyun yuha ilayhi, hivyo ndivyo, lakin huo ni wahyi ambayo alikuwa akipelekewa yeye. Thumma anzala Allahu ta'ala tathbitan lilmu'minin, kisha akateremsha Allah aya kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya kuwapa umadhubuti waumini, akasema alif lam mim ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun, hivi wanadhani watu kuwa wataachwa kwa kusema tumeamini na hali ya kuwa wao hawajajaribiwa, au wahum la yuftanun, na hali ya kuwa wao na hali wasijaribiwe, wahum la yuftanun, na hali ya kuwa wao hawajajaribiwa. Hivi watu wanadhani kwamba ukishasema mimi Muislam basi utakuwa umesalimika. La, walaqad fatanna alladhina min qablihim, wallahi tumewajaribu waliokuwa kabla yao. Fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu, atawadhihirisha Allah wale ambao wamesema kweli, wala ya'lamanna alkadhibin, na atawadhihirisha waongo. Mitihani ndio itakayowadhihirisha watu. Nasallallahu lana wa lakum alafia wassalama. Tunaposoma mafundisho kama haya tunapata faida kubwa sana katika imani zetu, tunapata darsa kubwa sana, kwa sababu wenzetu wamepitia katika misukosuko na mambo mazito kabisa ambayo sisi hatujapita katika ushru min mi'shari kwa njia hii ya dini ya Allah. Hata moja katika 10 hatujapata yale ambayo yamewasibu watu kwa ajili ya Uislamu. Alhamdulillah, tumepata Uislamu katika mikono salama kabisa, hakuna haya. Na kama mtu audhiwa basi ni kidogo tu, njaa kidogo, kaudhiwa hiki, kasemwa hiki kidogo basi. Lakini bado kuna watu wanatetereka katika imani zao. Mtu anaogopa katika imani yake, anashindwa kushikamana na jambo la sawa. Watu watasemaje? Sasa unajua mimi nikifanya hivi watu watasemaje? Hawa watu watakudhuru nini wewe katika dini yako? Watu tena watu madhaifu kabisa, hawana mamlaka yoyote juu yako, hawana lolote kwa kweli. Lakini waangalia watu kina nani, ukiangalia ni vijitu tu, hawana lolote kwake. Lakini mtu anaterereka katika jambo la imani. Familia ina nini? Itakufanyaje familia wewe? Na wewe utaulizwa peke yako mbele ya Mola wako. Sasa ukiwatazama hawa watu wabora hawa, mabwana wakubwa hawa ambao walifanya tadhhiya katika dini, utaona kwamba sisi si kitu chochote, kuonyesha kwamba ule udhaifu wa imani ni mkubwa sana katika mujtamaa wetu. Sasa tunapozisoma habari za watu hawa, pengine labda tukaongeza, tukazichaji zile nyoyo zetu zikapanda katika imani, alafu watakaowe sawa na wale. Au mwingine akawa fidhuli zaidi, akaona wale hawajafanya kitu, na wakisemwa vibaya wale, na yeye pia aona sawa tu, wajua sawa tu, si wale si wanadamu tu. Ni kweli wanadamu, lakini yale walioyatoa na waliotanguliza hakuna ambaye anaweza kufanya. Na ndio maana la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fath wa qatal ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu wa kullan wa'ada Allahu al-husna. Kabla na baada tu katika fath, wale tu walingani. Sikwambii hao walikuja huko Uislamu wenyewe, Uislamu ni muzaaza kwake. Ukipata kheri utamwona Amedumu katika jambo. Hiyo swala yenyewe ni ya mtihani. Kwa hiyo ni darasa hii kubwa sana tumeipata sisi. Tuwasoma hawa, fulani kaadhibiwa, fulani kaadhibiwa, mwingine ameadhibiwa mpaka akawa kipofu, mwingine kaadhibiwa mpaka akawa ropoka tu hajui asema, kwa sababu ya Uislamu tu, hakuna kitu kingine. Wewe hakuna hata anayekuuliza, au hao wanaokusema hawawezi kukuadhibu kwa lolote, wasema tu wala hawakudhuru, lakini bado waogopa watu. Nasallallahu lana wa lakumul afia wassalama. Allah azitie nguvu imani zetu na upe nguvu Uislamu, urudi katika afya yake kama vile ilivyokuwa hapo kabla. Darasa yetu hii ya sira tumeifanya kuwa ni siku moja tu leo, Lailatul Thulatha, sio? Kwa maana darasa ya kesho Lailatul Arbi'a wa Lailatul Khamis itakuwa katika tafsiri. Sasa kwa wiki ijayo, kwa sababu kuna somo la tauhid ambalo tumeona kwamba tulizuia kidogo, tupate nafasi ya kusogea masomo mengine. Kwa inshallah kwa wiki ijayo mahali kwa vile vipindi viwili vya tafsiri patakaa kipindi cha tauhid. Sawa? Safari hii tusome tofauti kidogo. Nafikiria tusome kitabu Ad-Da'u wad-Dawa'u au Al-Jawabu Ash-Shafi liman sa'ala an dawa'i Al-Jawabu Al-Kafi liman sa'ala an ad-Dawa'i Ash-Shafi sa'al Imam Shamsuddin Muhammad ibn Abi Bakr ibn Ayyub, Muhammad ibn Abi Bakr ibn Ayyub Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, mwanafunzi wa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala. Ad-da'u wad-dawa'u, maradhi na dawa au ugonjwa na dawa. Kwa jina jingine pia chaitwa ad-dawa al-jawabu al-kafi, jawabu lenye kutosha, liman sa'ala an ad-dawa'i ash-shafi, kwa yule mwenye kuulizia dawa yenye kuponya. Nikijaribu kutasafa kitabu hiki na vingine katika vitabu vyake, vingine ni vikubwa sana, hatutaweza kuvisoma vyote mpaka mwisho, vina faida, lakini hiki kidogo katika hajmu ambayo ni mutawassit na ni kitabu kinapatikana. Kwa hiyo basi kama kutakuwa kuna uwezekano wa kupatikana kitabu hiki mpaka wiki ijayo, basi pengine insha Allah tutakisoma siku ya Jumatano Lailatul Khamis, yani Jumamosi na Jumapili tutasoma tafsiri, tutasoma hadith Sahih al-Bukhari, na siku ya Jumatatu ni Lailatul Thulatha kama leo tutasoma asira, na siku ya Jumanne yani Lailatul Arbi'a tutasoma at-tafsir, na siku ya Jumatano Lailatul Khamis tutasoma ad-da'u wad-dawa. Sawa? Na
كما نقرأ السيرة، مثل ما نقرأ في السيرة. سنقرأ في الكتاب مثل ما نقرأ في السيرة،
usomaje lakini nikisikia naam sijajua unakusudia.
يعني حرفا حرفا.
Harfan harf. Si ndo manhaji yetu. Kwani tusomaje tena?
عرفت أنك تختار بعض الأبواب.
La naqra harfan harfan min jildin ila jild. من جلد الكتاب إلى جلد الكتاب، وحرفا حرفا، كلمة كلمة. نسأل الله التوفيق والسداد. Kwa hiyo kinawezekana kikapatikana kitabu, sio? Naam.
Jazakallahu khairan. Katika maneno ha innahu kana man qablakum, kwa naomba kidogo katika tarjama.
لا يمشط أحدهم.
Innahu kana man qablakum, hakika mambo yalivyo, walikuwa kana man qablakum, walikuwa waliokuwa kabla yenu, la yumshatu ahaduhum bi amshati alhadid, anachanwa mmoja wao, anachanuliwa mmoja wao kwa shanuo la chuma, maaduna adhm, sehemu iliyo chini ya mfupa wake, min lahmin wa asab, ambayo ni nyama na mshipa. Asab ni mshipa, na jamu yake ni asab, lakini hapo itakuwa kwa maana ya jamu min lahmin wa asab, sehemu iliyo chini ya mfupa yake ambayo ni nyama na mishipa inashanuliwa, itakuwa min na bayani ya bayani, sio min ya tabiidh, kwa nayo ni nyama na mishipa. Wayundau alminsharu, na huwekwa msumeno, ala faraqi ra'si ahadihim, juu ya utosi wa kichwa cha mmoja wao, fayushaqu, akachanwa. Sawa.
Alafu ile aya wanuridu an namunna ala alladhina istud'ifu fil ardh ni sawa.
Sawa. Aya hii imeteremka kwa wale Bani Israili, lakini na kila watu wenye sera kama hiyo. Wanuridu an namunna ala alladhina istud'ifu fil ard wanaj'alahum a'immatan wanaj'alahum alwarithin. Kwa hiyo leo ni tarehe 1 au 30 au jambo lijabainika. Al-aslu ni kubakia mwezi. Sawa. Kwa hiyo ni Rabiu Thani 30 mpaka tukubainikia kama mwezi umeandama. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.